Naam, ebana, habari za wakati huu popote pale ulipo na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni vema ukaitikia kazi iendelee. Katika kuchapa kazi nadhani tuna vijana wadogo sana, tuna watoto wengi sana ambao pengine watakuja kuwa msaada wa taifa kwa kizazi kijacho. Lakini watoto wadogo wamekuwa wakikumbwa na changamoto ya ukatili. Watoto wadogo wanafanyiwa vitendo vya kikatili kwenye jamii zetu. Sisi kama wanajamii takiwa tupinge vile vitendo vya ukatili ambao wanafanyiwa watoto, kwa sababu watoto wadogo ndio taifa la kesho. Ili taifa letu la kesho liweze kuwa bora, liweze kuwa zuri, lenye nguvu, imara, misimamo, ni lazima watoto wadogo tuwalinde kwa vyovyote vile, tuwapende, tuwatunze. Kamera ni Martin Sanga. Tuko maeneo ya Manzese, Argentina. Hapa tunakwenda kukutana na Deus. Huyu ni miongoni mwa watu ambao wanapinga na kutetea watoto. Deus, na tutazungumza naye kuhusiana na ukatili. Deus, karibu sana na tunashukuru sana, na tuchukue nafasi hii kukupongeza na kukutia moyo kwa hivi vitu ambavyo unavifanya. Ni watu wachache sana ambao wanaacha shughuli zao na kuhakikisha wanapinga ukatili wa namna yoyote ile. Kwanza kabisa natamani kujua ndugu yetu Deus, kitu gani ambacho kilikusukuma mpaka ukawa ni miongoni mwa watu ambao unapinga unyanyasaji, unapinga ukatili kwa watoto?
Ndugu mtangazaji, mimi naitwa Deusdedith, ni mwanaharakati wa kupinga hili la kupinga ukatili dhidi ya watoto. Nilianza mapema sana baada ya kuangalia mitaani kwetu sisi tulikokulia, vitendo vya ukatili dhidi ya watoto vitendo vya ukatili, mtoto anafanya vitendo vya ukatili. Nimeshuhudia baadhi ya hapa vijana, kijana makamu yangu mimi anamfanyia mtoto mdogo wa kiume miaka 9, anamlawiti sana. Nikaona hapana, ipo haja kama mimi Mtanzania mwenye uchungu na nchi yangu kupita kila mtaa kupinga ukatili dhidi ya mtoto, kuhamasisha watu vijana na nini, tuamke, ukatili dhidi ya mtoto ni laana, ukatili dhidi ya mtoto haukubaliki. Ni namna gani jinsi mtoto mdogo unaweza kumfanyia vitendo vya ukatili? Nikasema hapana, hii jambo halitowezekana. Nikaamua mimi kama Mtanzania mwenye uchungu na nchi yangu, mwenye mapenzi makubwa na nchi yangu, nikasema hapana. Kwanza ngazi ya kata mpaka wilaya hadi mkoa kupinga ukatili dhidi ya mtoto. Ndio hivyo ndugu mtangazaji, ndio nilivyoanza harakati hizi mpaka hapa nilipo, bado napambana, naendelea.
Matokeo ni yapi ama faida ambazo unazipata kwa kutetea labda zinaonekana ama pengine bado hazijaanza kuzaa matunda?
Faida zangu kwa namna moja ama nyingine, kwa kweli nashukuru zimezaa matunda, japo kwa kiasi fulani hivi, kwa maana ya kwamba hii hapa ulikuwa uwezi kukuta mtu anazungumzia habari za ukatili dhidi ya mtoto na watoto walikuwa hawajajua, hawajajifunza, hawana elimu hiyo. Leo ukipita kila sehemu ukimwambia tunapinga ukatili, wanakwambia dhidi ya watoto, wanapinga ukatili dhidi ya watoto. Nimeenda mpaka chekechea, nimeenda mpaka mashuleni, kwa maana ya kwamba hili jambo sasa limeshamiri, watoto wameanza kujua, wazazi wanatambua hilo. Kwa hiyo kila jamii nadhani hata kama itakuwepo adui katili dhidi ya mtoto, na yeye anajua kabisa kwa yupo mtu ambaye anaelimisha watoto. Kwa hiyo watoto saizi hawaongopewi, hili jambo wameshajijua, hili jambo linafahamika. Kwa hiyo tunashukuru sana, harakati zangu bado zinaendelea na wazazi naongea nao namna wazazi wasio wakali juu ya watoto wao, kwamba jamani, ukali mwingi wakati mwingine unasababisha, maana mzazi unaweza kumkatili mwanao ama kwa kujua au kwa kutokujua. Kwa maana ya kwamba unakuta mpaka kuna sehemu ambazo nimetengeneza kama igizo fulani, ukienda Instagram ukiandika tunakwenda wapi pale, utakuta sehemu ambayo kuna igizo nimeliweka humo, kama mzazi anamnyima mwanae chakula kisa eti akukaa vizuri nyumbani kuwalinda wadogo zake, kwa hiyo anaenda huko anamshindisha na njaa. Sasa mtoto anapofanyiwa vitendo hivyo huko anapoelekea, kwa maana hiyo, kwa maana ya kwamba anaweza kukutana na watu wengine ambao sio watu wazuri, wakamfanyia vitendo vya katili kisa njaa. Kwa hiyo mzazi anaweza akawa naye ni chanzo cha kufanyia vitendo vya katili mtoto. Kwa hiyo nimekuwa nikiwaelimisha, nikizungumza nao na watoto wengi wamekuwa wakijua hilo. Ndio hatua ambazo kidogo nasema napiga hatua kwenye hilo.
Labda pengine malengo yako unatamani ufikie wapi?
Malengo yangu kwa kweli, asante sana ndugu mtangazaji, malengo yangu natamani nifike mpaka ngazi hata kila mkoa, niguse kila mkoa, ngazi ya kitaifa, nipinge ukatili dhidi ya mtoto, kwamba ukatili dhidi ya mtoto ni laana, ukubaliki, na ni Mtanzania wa aina gani ambao sisi tumelelewa tumekuwa.
Leo unamfanyia mtoto vitendo vya katili, kwamba jambo hili halikubaliki, jambo hili haliwezekani. Kwa maana ya kwamba lazima watu watambue hivyo kama Watanzania. Kama mtoto anatakiwa apendwe, mtoto alelewe, akue. Hii ni nchi Tanzania ni nchi ya amani, ya utulivu. Watoto kama sisi tulivyokuwa kwenye nchi yetu, tukapendwa, tukakua hapa, na ndio tunao wakue, tuache wakue. Kwa maana hiyo natamani nifike ngazi ya kitaifa kwa kupinga ukatili dhidi ya mtoto, na hili jambo inawezekana. Ukatili dhidi ya mtoto kwa kweli Tanzania, mimi naamini itakuwa ni historia. Jambo hili kama tunaamua kuanzia mtu mmoja mmoja, kuanzia ngazi ya chini, kata mpaka kitaifa, tunapinga. Na hili jambo hawezi kuwa Mheshimiwa Rais peke yake akalipinga jambo hili, hawezi kuwa Mheshimiwa Dorothy Gwajima peke yake akapinga jambo hili, wala hawezi kuwa maafisa ustawi wa jamii peke yao akapinga jambo hili. Kwanza mtu mmoja mmoja, tupinge jambo hili, tupinge. Kwa hiyo ndio maana nimejitolea mimi kama Mtanzania mwenye mapenzi, mwenye uchungu na mapenzi makubwa na nchi yangu kupinga ukatili dhidi ya mtoto.
Na huu mtaa nimepita, nimekuta vijana ni wengi sana. Pengine labda hawa kuna changamoto yoyote ambayo unapitia kwenye hawa vijana, au labda hawa vijana hauwatumii labda pengine kusaidia kuelimisha jamii?
Nimekuwa na vijana wengi, nimekuwa nikiwatumia. Kwanza vijana ndo wanishawishi kufanya hivyo, kwa sababu vijana ndo rika ambalo kuanzia miaka 18 kwenda mpaka miaka 60 tuseme, ndio wanafanyiwa vitendo vya katili watoto, ndio huwa wanafanya vitendo vya katili dhidi ya mtoto. Watoto kwa watoto huwa hawajawahi kufanyana vitendo vya katili, ndugu mtangazaji, kwa maana ya kwamba sisi watu wazima ndo tunawafanyia vitendo vya katili watoto wetu wenyewe tuwaza. Kwa hiyo nilianza na vijana, vijana nikawaelimisha, nikamwambia vijana, ili jambo haliwezekani, ili jambo ni laana, kwa nini unafanya hivi? Na kikubwa zaidi ambacho nimepelekea, kuna vijana ambao ni watiifu, lakini wapo vijana ambao wana matumizi makubwa ya madawa ya kulevya, hususan hizi bangi, nazo zinapelekea watoto wafanyie vitendo vya kikatili. Kwa hiyo na wao unawafikia, nafika kila kijiwe, nafika kila eneo, nawaambia. Na wote hao unawaona vijana wengi hao unawaona wote wananitambua kama mimi ni nani. Wananiita mwanaharakati huru, mzee wa kupinga ukatili dhidi ya watoto, na kweli napinga, na wao wanalitambua hilo. Tumeendelea kuwa pamoja kwenye jambo hilo, wanajua.
Labda pengine viongozi wa ngazi mbalimbali, pengine labda ngazi ya mtaa, wilaya mpaka mkoa, kuna viongozi wote ambao wanakusapoti au wanaonesha mchango wao kuhakikisha unaendelea kupinga ukatili?
Kwa kweli niseme ukweli, sijaona hata mtu mmoja. Maana nilivyoanzisha harakati hizi, kwanza nilifuata hatua zote. Nienda kuanzia serikali za mitaa, nikaenda mpaka afisa ustawi wa jamii wa kata, mpaka wilaya, nikaingia kwenye chama kinaitwa Suma Ujata, Shujaa wa Maendeleo na Usawa wa Jamii Kinondoni, natambulika. Kwa hiyo kazi zangu naweza nikazifanya sehemu yoyote, lakini sikuwahi kumwona mtu yote wa kusema labda ni support. Nimekuwa nikiwaambia, nilifika mpaka kwa diwani, mheshimiwa diwani, nikamwambia mheshimiwa diwani, ipo hii kumbukizi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sisi hizi kumbukizi tuzifanye kama na sisi tupinge ukatili dhidi ya mtoto. Katika kumbukizi hizi na sisi tutapita na laiki katika mitaa yetu hii kupinga ukatili dhidi ya mtoto. Kwa kweli akanambia saa hizi hili jambo tumechelewa, lakini nikaona uchelewaji wa jambo hili hamna. Basi lakini nikapokea kama jinsi alivyokuwa amehitaji, likapita. Kwa hiyo imekuwa kwa kweli sijapata support yote kutoka kwa mtu yote.
Labda pengine zungumza na viongozi ambao wanakusikiliza kwa sasa na kukutazama.
Viongozi, ili jambo kwa kweli, ili jambo ni jambo baya sana. Ni jambo ambalo kila kiongozi yoyote nadhani ana familia, amezaa, ana watoto. Inaumiza sana. Mathalan tuone kama leo ingekuwa labda hiyo kiongozi labda mheshimiwa diwani au mheshimiwa mbunge, familia yako, katika familia yako labda mwanao ndo amefanyiwa vitendo vya kikatili, nadhani ungejisikia vibaya. Kwa maana hiyo viongozi, ili jambo tuendelee kulipinga, ili jambo tuisupport, tulipe nguvu. Tulipe nguvu ili jambo tulisimamie. Maana kuna watoto mwingine kama leo tunao watoto ambao wamefanya vitendo vya katili, washarawitiwa, wamefanyaje, lakini wanaishi humu mtaani. Unakuta mtoto anasomewa, mtoto amekosa confidence, hajiamini tena. Kwa hiyo ipo haja walau hata ya kumpeleka shule. Unakuta familia ni duni, mama mwenyewe hajiwezi, lakini mtoto amefanya vitendo vya kikatili bado yupo. Kwa hiyo ni namna gani nyinyi tuweze kuisaidia ile familia? Kama viongozi tuisaidie familia, mtoto tujue tunampeleka wapi, mama mwenyewe tumbadilishie labda mazingira, tujue anakaa wapi, ili kuwajengea tena kujiamini, maana wamepoteza matumaini. Kwa hiyo hayo yote yapo, lakini namna gani viongozi nawaomba kwenye hili waguswe, waje tujue namna gani ya kuweza kuwasaidia.
Wito wako ni upi kwa jamii?
Wito wangu kwa jamii, jamii sisi ni Watanzania, nchi yetu hii ni nchi njema sana. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ni rais mwema sana. Si nchi ya kuweza kumkatili tena mtoto mdogo. Mathalan tuangalie mama hodari shupavu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Aliongoza taifa hili kwa ushupavu mkubwa sana mama hodari. Hivi awali huko tukumbuke, tujiulize, awali huko angeweza kufanyia vitendo vya kikatili? Je, angeweza kuliongoza taifa hili?
Lakini mama watangulizi wake, familia yake, wazazi na jamii nzima ilimlea vizuri, ikamsakafia vizuri. Ndio maana leo ni mama jasiri, anaweza kuliongoza taifa hili. Sasa tupinge ukatili dhidi ya mtoto, maana hao ni viongozi wa kesho, hao ni viongozi waandamizi wa kitaifa wa kesho kutwa. Leo unamfanyia vitendo vya kikatili, jambo hili haliwezekani, tunalipinga.
Wa kupinga ukatili dhidi ya watoto ni mkubwa sana, na hapa utaenda kushuhudia jinsi gani watoto wameamka kupinga ukatili wa kijinsia. Naungana na Deus ndiye atakayetupitisha.
Tunapinga ukatili dhidi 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 ya
ya watoto. ya watoto. ya watoto. ya watoto. watoto. Tunapinga, tunapinga ukatili dhidi ya watoto. Tunapinga,
tunapinga ukatili
dhidi ya watoto. Tunapinga, tunapinga ukatili dhidi ya watoto. Tunapinga, tunapinga ukatili dhidi ya watoto. Tunapinga,
tunapinga ukatili dhidi ya watoto. Tunapinga ukatili dhidi ya watoto. Tunapinga.
Kuwa kawaida sana kwa wamama wengi kuwa bize na vikoba, kuwa bize na ile mikopo, kuwa bize na vitu ambavyo pengine si msaada kwa familia. Unajua kama huo ni ukatili wa kijinsia? Mimi naitwa Kevin Michael, nyuma ya kamera ni Martin Sanga, Baba Poroko. Bye bye mpaka wakati mwingine, ila kumbuka kupinga ukatili wa kijinsia.